Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hii hapa inaitwa Thamani. Thamani tena leo inaruka kutoka Mafinga, Iringa, Tanzania. Of course hapa panaitwa Kinyanambo. Hapa Kinyanambo gani Sara?
Kinyanambo 'B.
Kinyanambo 'B.
Ndiyo.
Bana huyu anaitwa Sara, umemsikia anaongea kwa taabu Kinyanambo 'B, lakini huwezi amini. Yaani hivyo anavyoongea anakuambia yeye haumwi wala nini. Yaani mambo tu ya dunia, hana hata muda wa kuumwa. Sara, hujatembea una muda gani? Yaani muda gani umelala kitandani? Miaka mingapi sasa?
Miaka 10, zaidi ya 10.
Miaka zaidi ya 10.
Ndiyo.
Unavyomwona hivi bana, unaweza ukahisi mzima hivi. Yaani unaweza kama yuko okay, unaweza ukahisi kama yuko clean. By the way, nimefika hapa nimekuta kuna mtu anamuuzia mboga. Sasa huyo mtu sijui alikuwa anamuuzia, sijui alikuwa anampa, sielewi, lakini huwezi amini. Yule mtu hakujua kama huyu mtu ni mlemavu. Kwa hiyo akawa anapiga naye story, wanaongea, haelewi chochote. Mpaka nilivyofika mimi ndo akasanuka, he, kumbe unaumwa. Hii ni nini? Hii ni jinsi ambavyo Sara anajiweka. Yaani hawezi kujiweka mgonjwa, yeye hiyo hajachagua. Amechagua tu kuwa kawaida, na ukija kama hivi unaweza ukaishi mzima kabisa. Bela kamwene bwana.
Kamwene unogege.
Ndi mnofu mnoga yenyewe.
Tuvanofu magasi.
Haya mapigo.
Twishukuru Nguluvi.
By the way, uliniambia wewe ni Mkinga, lakini mbona unaongea sana Kihehe kuliko Kikinga?
Mamangu ni Muhehe, babangu ni Mkinga, lakini sijakulia Ukingani.
Ah, umekulia Uhehe.
Ndiyo.
Kwa hiyo umezaliwa unajuaga Kihehe.
Uheheni. Najua Kihehe tu.
Umezaliwa wapi Sara?
Nimezaliwa hapa hapa Mafinga.
Unakumbuka mwaka?
Ndiyo.
Mwaka gani?
Miaka ya 80.
Miaka ya 80.
Ndiyo.
Sara ni mtoto wa mzee nani? Sara ni mtoto wa mama nani?
Mimi ni mtoto wa Mzee Beni Tweve ambaye ni baba. Alafu mama ni Maria Kikula.
Maria Kikula.
Ndiyo.
Wapo hai?
Walikufa wote.
Walifariki wote.
Ndiyo.
Mwaka gani?
Mama kafa miaka ya 84, baba kafa miaka ya 96.
Walifariki, lakini Sara hajakuwa mlemavu bado.
Ndiyo, yani kwa mzima kabisa.
Alikuwa mzima kabisa. Nataka nijue maisha ya Sara kuanzia darasa la 7. Mmezaliwa wangapi kwanza kwenye tumbo la mama?
Kwenye tumbo la mama tupo watatu.
Wa kwanza,
Wa kwanza dadangu anaitwa Flora Mlelwa.
wa pili,
Wa pili alikuwa anaitwa Michael Mlelwa, alifariki. Alafu ndo mimi.
wa tatu ndo wewe. Flora yuko wapi?
Yupo Dodoma.
Yupo Dodoma.
Ndiyo.
Maisha yanaenda?
Ameolewa.
Ameolewa na familia yake.
Ndiyo.
Okay. So hapa Mafinga Sara anaishi na nani? Yaani si umesema mlizaliwa watatu.
Ndiyo.
Baba na mama walifariki.
Ndiyo.
Kaka mmoja alifariki.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mafinga Sara anaishi na nani?
Naishi na Mary.
Bas.
Ndiyo.
Nilitaka kujua kama Mafinga ukija utagundua kwamba Sara hana ndugu yoyote zaidi ya mtoto wake na mjukuu wake.
Ninao.
Wapo.
Wapo, kuna wajomba, kuna wajomba,
Watakuwa uwaga hawaji. Ukiona uwataji, ndo maana. Yaani ukiona hawataji, ujue yeye tayari. Hata siku moja hawajawahi kukanyaga.
kuna mamangu mdogo.
Tatizo nini muitache? Hapa Mafinga yuko nani na nani?
Kuna wadogo zake na marehemu mamangu wapo watatu.
Hapa hapa.
Hapa wapo wawili, kuna wajomba zangu wawili Lungemba hapo, yupo mama mdogo.
Wazima kabisa. Nambi simu hela be unaendeleaje? Haha. Mtakuwa mligombana Bela. Kutakuwa kuna tatizo bwana Longe.
Sorry, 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 ngoja nikwambie.
Atasema baadaye, usijali. Nataka nimjue Sara kutoka darasa la 7. Sara, umesoma shule gani?
Wambi Primary School.
Umemaliza mwaka gani?
93.
Mwaka 93.
Ndiyo.
Nisimulie maisha ya Sara mara baada ya kumaliza darasa la 7. Wakati Sara anamaliza la 7, wazazi walikuwa bado wazima?
Hapana.
Walikuwa wameshafariki.
Ndiyo.
Tuanzie hapo Sara.
Ipo hivi, mama yangu alikuwa ameolewa na dokta mmoja anaitwa Mlelwa. Huyo Dokta Mlelwa alivyoolewa na mamangu, alivyomuoa mamangu,
Mama.
yule naona maisha yao, mimi sijui, sikuwepo. Maisha yao hayakuwa mazuri. Kwa hiyo wakatalakiana. Walivyotalakiana mama na baba, na huyo baba huyo alikuwa amemzaa mama dadangu na marehemu kakaangu.
Walivyotalakiana nikazaliwa mimi sasa nje ya ndoa.
Aha, nje ya ndoa ndo ukazaliwa wewe.
Ni mimi hapa, ndio.
Nimekuelewa.
Nilivyozaliwa mimi, babangu akaogopa kuja kuonekana kwa sababu ameingia kwenye ndoa ya watu.
Ndoa ya watu. Nimeelewa.
Ndio. Alafu nikawa nakaa na bibi. Nilivyokuwa nikikaa na bibi, babangu alikuwa anakuja, lakini alikuwa anakuja kwa kimtindo yani.
Anaibia ibia kidogo.
Alivyokuwa anakuja, ghafla mamangu akaumwa akafa. Alivyoumwa
Nini kilitokea kwa mama? Tuzungumzie kidogo kwa mama.
aliumwa kisukari.
Kisukari, akafariki.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa una miaka mingapi hapo?
Nilikuwa mdogo, nilikuwa kama na miaka 3.
Bado mdogo. Kwa hiyo mama amefariki una miaka 3.
Nina miaka 3 ndio niko mpaka hata walipokuwa wanaenda kuzika nilikuwa mgongoni, makaburi hapo msikitini.
Bado Una hapo jirani.
Ndio.
Mama amefariki una miaka 3, ikawaje baada ya hapo?
Nikawa nakaa na bibi. Nilivyokuwa nakaa na bibi, maisha yakaenda. Tukawa mimi na bibi tulikuwa tunasaidiwa na mjomba ambaye alikuwa ni dereva. Ni dereva mpaka sasa hivi.
Okay.
Wajomba zangu wote ni madereva. Tulivyokuwa tunasaidiwa, ikafika kipindi akanipeleka shule mjomba. Kufika kule shuleni sikuandikishwa Sara Tweve. Niliandikishwa SARAH JOSEPH KIKULA ambaye ni Kikula ya mama. Kwa sababu baba hakuja kuonekana kunikomboa, ndio.
Nimekuelewa. Kwa hiyo hapo jina la baba halisi ilibidi uandikwe Tweve, ukaandika Kikula la mama.
Tweve. Kikula la mama.
Tuendelee.
Ndio. Baada ya hapo nikaendelea kusoma mpaka nilivyokuja kuhitimu ile 93. 93 nilivyohitimu nilikuwa nalima.
Hivi tunazungumzia Kinyanambo hapa hapa au wapi?
Hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Okay.
Ndio. Ile 94 nikamsaidia bibi kulima mpaka 94 yote mpaka 95 mwanzoni. Nikakuta maisha magumu.
Ilikuwa ngumu kidogo. Ugumu ulikuwa unatokea wapi Sara?
Maisha yalikuwa magumu, nakuta tunakosa mahitaji. Yaani mahitaji yale muhimu inakuwa hamna.
Yanakuwa hamna. Hapo Sara na miaka mingapi hapo? Kipindi hiyo unaanza kuona sasa maisha magumu. Umeshafika miaka mingapi?
Nafikiri kutoka 80 mpaka 93.
Ulikuwa umeendaenda kidogo. 10 na kitu hivi.
13, 14. Baada ya hapo nikaomba ruksa kwa wajomba kwamba naomba niende Dar es Salaam. Wajomba wakanikataza.
Hapo tukizungumzia wajomba walikuwa wangapi na wao ndio walikuwa wanakufanya uishi au kwa nini unaomba ruksa? Maisha magumu wiki bila hela, kwani mpaka uombe ruksa? Wajomba walikuwa ndio wanasimamia kila kitu.
Wajomba ndio walikuwa wanatusimamia, wanatuangalia. Kwa hiyo kuondoka bila ruksa inakuwa sio.
Lazima uage.
Wakanikatalia, nikaambiwa niendelee kukaa na bibi.
Wajomba wote wawili wakasema hapana.
Ndio. Wakasema Dar es Salaam maisha sio mazuri.
Magumu.
Ndio. Lakini nilikaa nilivyoambiwa hivyo nikaendelea kukaa. Nikakuta hamna msaada wowote. Misaada inakuja lakini haikidhi, maana
Yaani hatufikii lengo.
unakuta mavazi shida, kila kitu shida. Nikakuta hali sio. Ndo kuna mama mmoja, Mungu ambariki huko aliko, alishatangulia mbele za haki, anaitwa Gloria Kibodia. Au Mama Dora. Huyo dada alikuja kuniombea kwa bibi kwamba niende Dar es Salaam. Kwa sababu Dar es Salaam yeye ana dada yake na kaka zake. Ni kweli bibi akakubali. Lakini wajomba hawapo sasa.
Walikuwa wametoka huko safarini.
Wako safarini. Mimi nilivyoona nafasi hiyo ipo nikaondoka.
Ukachomoka.
Ndio. Nikaondoka nikaenda Dar es Salaam, nikawa nafanya kazi za ndani.
Nisimulie ambavyo ulitoka, ulipata wapi nauli, yule dada mliondoka ondokaje, ukafikaje Dar es Salaam?
Nauli alinilipia.
Yeye mwenyewe. Dada alikuwa na mapenzi na wewe?
Nilikuwa nakaa na watoto wake vizuri.
Okay. Kwa hiyo Mkafika Dar.
Ndio.
Niambie jinsi ambavyo kwa hiyo unaenda kukaa kwa yule dada au alikutafutia kazi sehemu nyingine?
Yeye alikuwa anakaa huku.
Aha.
Ndio, alikuwa anaenda kusalimia kwa ndugu kule.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kule alikukabidhi sehemu nyingine.
Tulivyofika tulifikia kwa kaka yake. Tulivyofika kwa kaka yake ndo akanikabidhi sehemu nyingine.
Dar es Salaam hiyo mitaa gani?
Kibo.
Kibo.
Ndio.
Ubungo hii.